Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Asalamu alaikum mtazamaji, naitwa Furaha Mimosa. Kama kawaida yangu ni kukuletea vitu ambavyo vilivyo bora kabisa. 2023, moja kati ya mipango yangu ilikuwa ni kukutana na mchambuzi mkubwa hapa nchini Tanzania, labda na Afrika Mashariki. Si mwingine ni George Ambangile ambaye leo atatudadavulia kuhusu michezo. Mimi sio mwongeaji sana, nimkaribishe mwenyewe. Habari yako?
Salama kabisa, kwema?
Safi, mzima?
Mzima.
Uko poa?
Sawa kabisa.
Nimefurahi kukutana wewe.
Asante sana, nashukuru sana, umeendelea kuniheshimisha.
Sawa, karibu J&R Mtita Unisex Saloon, tunakukaribisha.
Aya, asanteni sana, nakaribia.
Sawa. Sawa George, kwanza twende moja kwa moja kwenye main point labda ilitujia hapa. Nadhani tumeuona ujio wa Al Hilal siku ya jana hapa nchini Tanzania. Ujio wao Al Hilal kama klabu kubwa Afrika unainufaisha nini Simba ambao ni wenyeji wao pamoja na ligi yetu ya NBC?
Simba, Azam na Namungo wote watanufaika. Nafikiri sio Simba tu peke yake. Na kwa Simba nafikiri kwa sababu umeitaja Simba ni kwa sababu pia wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kwenda kucheza na timu ambayo pia inashiriki mashindano hayo ni level nyingine tena ya competition. Ya Simba walienda Dubai, walipata kipimo kingine cha mechi za kujipima nguvu. Na hii pia mechi itasaidia pia benchi la ufundi la Simba kujua wapi walipo mpaka sasa hivi kwenye issue ya maandalizi, kwa sababu ligi bado kuna mechi kama 9 hivi. And then bado kuna Azam Sports Federation, alafu pia kuna klabu bingwa. Kwa hiyo unapopata pia testi nyingine tofauti kabisa, kwa sababu hizi timu zingine za hapa nchini wanacheza nazo kila msimu. Kwa hiyo ukipata testi nyingine hiyo unajua okay, niko sehemu fulani in terms of labda ubora, ufundi, mbinu, level ya fitness pia, kwa sababu unaenda kucheza na timu ambayo ina operate pia katika daraja la juu sana barani Afrika. Kwa hiyo yes, Simba watanufaika hivyo. Pengine kwa Azam na Namungo ni kujua pia level ya wachezaji wao wako wapi. Kiasi kwamba itakusaidia hata msimu ujao, kumbe kuna levels sehemu, kwa sababu hata Namungo amewahi kushiriki kimataifa shirikisho, Azam pia. Kwa kama watakuwa pia na bado na hamu hiyo ya kushiriki mashindano hayo, kwa sababu Azam Sports Federation bado pia nao wapo, wakitoa wanacheza shirikisho. Kwa watajua kabisa kama tuliwahi kupata test fulani, okay, msimu ujao tunatakiwa kusajili wachezaji wa namna gani. Sawa pia na Al Hilal pia nao wanakuwa wanapata faida kubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanaenda kucheza na timu ambazo level yao pia ni ya kucheza kimataifa. Azam pia wana wachezaji wenye quality nzuri sawa na Simba. Kwa hiyo nafikiri ni win-win situation. Al Hilal wanavuna, Simba, Azam na Namungo pia wanavuna.
Vipi kwa upande wa ligi yetu ya NBC na Tanzania kwa ujumla?
Nafikiri hilo litakuwa separate, litakuwa linajitenga, labda tu I don't know, labda tu kwa timu zingine waone okay, kwa timu kama Al Hilal kwa nini wameenda Tanzania, labda tu kutakuwa na ile ya kwa nini wameenda kule. Yes, Al Hilal ni timu kubwa sana. Pengine ingeweza kushtua Afrika sana kama ingekuwa tumeona National Al kwa hapa Wydad ama Mamelodi, afu mtu angesema kwa nini Mamelodi ameenda kucheza mechi za kirafiki Tanzania? Ya, kwa Al Hilal zipo timu ambazo zitashtuka why wameenda Tanzania. Maybe hiyo ndio itawafanya waangalie, yani why Tanzania. Hebu tuangalie hizo timu walizoenda kucheza nazo zina nini zaidi. Na kama labda ungekuwa kuja kucheza na Simba peke yake, pengine watu wengine barani Afrika wangesema ah, Simba tushawazoea kimataifa. Lakini ukitaja kama Namungo hivyo watasema okay, ina maana kuna timu nyingine ambayo ni nzuri nchini Tanzania tofauti na Simba kiasi kwamba Al Hilal wameichagua hiyo timu. Kwa hiyo peke yake labda inaweza ikashtua watu kuangalia maybe katika ligi yetu kuna timu za namna gani.
Sawa. Ambangile, unajua tukiwataja Simba hatuwezi kuacha kuwa mention watani wao Yanga. Yes. Simba wamepewa wenyeji kwa Al Hilal, na maana wao ndo wanajua nini exactly kinaendelea. Lakini Kwa nini Simba hawaja invited Yanga katika issue ambazo mechi ambazo watacheza na Al Hilal? Ukiangalia Yanga naye yupo katika mechi za kimataifa.
Wewe unafikiri Simba anaweza kumwalika Yanga au Yanga kumwalika Simba? Kwa hali ya kawaida.
Upinzani sio uadui.
Sasa nafikiri wewe sio mgeni sana hapa nchini. Yaani unajua, of course mimi mwenyewe natamani ingekuwa hivyo. Nafikiri kwenye football natamani hivyo, lakini kwa hali ya kawaida National Al hawezi kumwalika Zamalek. Kaizer Chiefs hawezi kumwalika Orlando. Yaani kuna vitu tu yani vipo tu kwenye upinzani. Yaani vikitokea vimetokea. Mara nyingi watu wanasema unajua Tanzania mambo yetu. Hakuna namna. Yaani ikitokea yani ninasema basi tu, hata kwa wenzetu huko Ulaya mara chache sana, mara chache basi wanakumwalika Real Madrid. Ukitokea hivyo ujue wenyewe ndo wamealikwa kwenye hayo mashindano, wanakutana China huko, USA, Malaysia sijui. Kuna watu tu ndo wamefund yale mashindano. Bwana tunawalipa nyie, tunawahitaji huko. Kwa sababu wamewalipa hawana choice, inabidi waende na wanahitaji pesa. Kwa mfano kungekuwa na mtu mmoja, Simba na Yanga waliwahi kuchezaga ile ya mtani ile nini ile mtani jembe. Yes, walikubali ni kwa sababu wanalipwa, yani njooni huku tucheze. Lakini mtu mmoja aandae lake afu mualike yule. Yani ni ngumu sana, inakuwa mara nyingi kitu ambacho unatamani kingewezekana. Yani ujue ingetokea hivyo, ujue yani hata Tanzania ni kuna upepo fulani ungebadilika, ungehamia huko katika hizo mechi, yani kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam na Mungu Al Hilal. Yani ingehamia huko, ni kama vile Simba walivyoanzishaga ile mini Super Cup ile. Yani kuna kaupepo fulani walikachukua hivi pap, na imagine labda kuna Yanga humo ndani yake, kuna Azam humo ndani yake. Kwa hiyo unaona nini inakuwa ni kama ni ka tournament hivi kafupi ambacho kinavuta hisia za watu. Lakini kwa hali ya kawaida tunajua hivi vilabu, yani hapa tu yani najua kwenye comment huko, bwana kwa nini haiwezekani? Lakini huo ndo ukweli, yani ni ngumu sana kwa hizi timu mbili. Mimi binafsi ninaamini inawezekana hata viongozi wanatamani ili jambo liwe linatokea, lakini viongozi nao wakianza kufikiria wanachama, mashabiki, watatuchukuliaje? Yani wanaweza, yani umekuwa kama haijawa tena kama watani. Yani huku tunapoelekea natamani tukunje kona turudi tena huku, lakini tunapoelekea huku utani kama unaanza kupungua, alafu baadaye unakuja kama uhasama fulani hivi ambao sio mzuri. Yani nafikiri kizazi cha zamani wana sehemu kubwa sana pengine, na inawezekana wanajaribu kuwarudisha hiki kizazi kipya, bwana tusiende huko. Kwa bahati mbaya hata kizazi cha zamani nao wanaanza kulevywa na uhasama, so ni difficult, yani ni ngumu. Hapa nitaongelea tu kinadharia, unajua inawezekana hivi, lakini uhalisia ni kwamba Simba kumwalika Yanga kwenye jambo lao na Yanga kumwalika Simba kwenye jambo lao, almost impossible.
Sawa George, tukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga anaongoza ana pointi 6 nyuma ya mpinzani wake Simba. Lakini mbona kama kuna maneno kwamba tayari Yanga imeshaanza kupewa ubingwa wakati bado timu kama naona siku mbili hizi timu imekuwa ikisuasua kwa namna inapata ushindi labda ushindi wa jioni au kama hivyo magoli ya kujifunga, tofauti na wenzetu labda Ulaya, Arsenal anaongoza ligi yuko nyuma, lakini bado watu wanampa ushindi Man City.
Kwanza nani kampa ubingwa Yanga?
Maneno hapa naongeleka kwamba wananchi
Sasa inawezekana tu kuna baadhi tu ya mashabiki, lakini mimi sifikirii kama kuna kiongozi wa Yanga, benchi la ufundi mpaka na wachezaji wanaamini kwamba tayari wamekuwa champion. Yaani wanaona kwamba yes, bado of course official hajatangazwa, lakini wanaona huu ubingwa tayari wa kwetu. Siamini, point 6 bado zinafikika. Kwa mechi 9 ni point 27, ukitoa 6 ni point 21, point 21 ni 7 games.
mechi zimebaki chache, zimebaki 9.
Maana Yanga kuanzia saa hizi wanatakiwa washinde mechi 7 na sare 1 ya champion. Mechi 7 na sare 1 ni mechi 8. Kwa hiyo ni mechi moja, yani kuanzia sasa hivi Yanga wanaruhusiwa kupoteza mechi moja tu. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba tayari tumekuwa mabingwa. Yaani ni ngumu unless hivi tunavyoenda labda mechi ijayo Yanga ashinde afu Simba apate sare. Point 9 ni nyingi kwa sababu Simba atakuwa anasema okay, labda mimi nikikutana na Yanga ning'oe zile tatu, bado kuna gap la point 6 ambazo ni nyingi sana. Ukifikiria okay, nani mwingine anaweza akaenda kuokota alama kwa Yanga? Kwa ugumu na kuja hapo. So kuna ugumu, lakini sio kwamba haiwezekani. Na nafikiri wengi wanafuatilia michezo nini, huu msamiati nimeuongea sana. Mimi kwenye kamusi yangu ya mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Kuna neno tu ngumu.
Ugumu upo, lakini haiwezekani no. Hakuna kitu kwenye mpira wa miguu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kwa hali ya kawaida nitafutie mshabiki yoyote wa mpira nchini afu niambie nitafutie mechi ambayo Yanga ulikuwa unaamini unbeaten inaisha. Si ajabu angekutajia dhidi ya Simba, Azam ama Geita hivi fulani, asingemtaja EF ama Singida, asingemtaja EF. Hasa bora EF sasa hivi wanavyocheza, hasa ukizingatia EF vile walivyokuaga, walikuwa chini sana msimamo. Na kila mtu alikuwa anajua Yanga siku hiyo anaenda kuchukua sio tu alama tatu, anaweza akachukua alama tatu na kujipigia 4, 5. Lakini imekuwa ni tofauti kabisa. That's ndo football jinsi ilivyo. Hujui lini na wapi unaenda kuangusha alama zako. Kwa kila siku unapoingia uwanjani ujue kabisa hii ni mechi mpya ambayo unatakiwa kupata alama uwanjani, sio nje ya uwanja. Uwanjani naenda kuipigania alama. So kwa point 6 bado it's not over, kwa sababu hujui yani wapi panapoishia yani. Yes, unaweza ukashangaa kwa mfano mtu atasema Yanga akimpiga Simba it's over. Anaweza akamfunga Simba afa akaangusha alama na Prison. Sio lazima ufungwe. Si draws tu. Kwa sababu tumeona hizi moja moja. Mechi tatu zote mfululizo wameshinda moja moja moja. Easily zingeweza kuwa draw. Easily kabisa ingeweza kuwa draw. Kwa hiyo siamini kama Nabi anaweza akaambia wachezaji wake jamani it's over. Tayari mabingwa. Kwanza ukishafanya hivyo tu wachezaji nao wanatuama kila kitu. And then wanaanza kuangusha alama. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaenda mechi 5 6 mfululizo wanashinda. Yes, possible. Kwani si ndio maana unaona hata unbeaten yao ilikuwa ndefu sana, kwamba kuna ugumu wa kwao kupoteza mechi. Kwa hiyo inawezekana wakatetea taji na inawezekana pia taji wakalipoteza. Ili kutetea taji inabidi washinde mechi ambayo iko usoni mwao bila kumwangalia mpinzani afanya nini. Uzuri kwa Yanga ni kwamba wanacheza ligi yao peke yao. Nikimaanisha kwamba Yanga hana haja ya kuangalia timu 15 zilizobaki. Yaani yeye anashinda tu mechi yake anatulia. Hata akishinda hilo hilo moja, kwa sababu tayari ana gap la point. Kwa hiyo akishinda tu, yani yeye kwake sasa hivi muhimu alama tatu, hajali idadi ya magoli. Kwa hiyo tu akishinda tu anatulia. Akishinda, timu zingine zina ligi hizi mbili. Moja ashinde ligi yake, mbili amuombe Yanga apoteze. Kwa kama sasa hivi Simba kila siku ana mechi mbili. Moja ashinde mechi yake, afu nyingine asubirie Yanga apoteze. Kwa sababu tayari amezidiwa alama. Ni bora labda angekuwa alama sawa, Simba angekuwa anafikiria mimi mechi zangu tu nampiga mtu goli nyingi nyingi. Basi, kwa sababu niko naye sawa, mwisho wa siku tutaangalia pale nani mwenye goal difference nzuri. Kwa hiyo ndo ugumu ulipo. Kwa hiyo kuna ugumu, lakini neno haiwezekani I'm not so sure. Na hata siamini benchi la ufundi la Simba watawaambia wachezaji wao kwamba saizi haiwezekani tena kutoa ubingwa. Hakuna. Watawaambia hebu tu sisi tushinde tu mechi zetu mpaka ya 30. Baada ya mechi ya 30 tuangalie tuko wapi. Kwa hiyo saizi watakuwa wanaambia wachezaji wao, sahau vitu vingine, sisi tu tushinde, tumetoka kufunga Dodoma, tuangalie tutamfunga nani. Hivi tushinde tu mechi zetu basi, afu tutaangalia mwisho wa msimu ukoje. Na Yanga hivyo hivyo, tushinde tu mechi zetu. Kama tukishinda mechi zetu zote haina haja ya kuangalia wengine, tutakuwa machampion. Kwa hiyo kwangu mimi kusema Yanga tayari wamekuwa mabingwa, sina uhakika kama kuna kiongozi wa Yanga atafanya hivyo, benchi la ufundi au wachezaji nao watakuwa wanafikiria sasa washakuwa mabingwa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.